Mbunge wetu hapa. Jambo la pili, nichukue nafasi kukukaribisha Mheshimiwa Spika, Spika wa Jamhuri ya nchi yetu ya Tanzania. Sisi tunakujivunia, nirudie, tunakujivunia. Wangapi walitaka nafasi ya uspika miongoni mwa wabunge wote, lakini Mungu akasema tulia. Tukikutana kwenye ibada namna hii, tunajua ni Mkristo mwenzetu, lakini lazima tuheshimu nafasi yake. Na kwa sababu hiyo, ninaamini umekuja mara nyingi hapa, lakini kabla hujawa spika, leo umekuwa spika. Tunamshukuru Mungu kwamba wakati huu wa ufufuko wa Yesu Kristo tunaposhangilia kufufuka kwake, lakini pia tunashangilia hata wewe kukutana na wewe kama spika wa Jamhuri ya Muungano. Sisi tazama furaha ya watu hawa, na unyenyuke sasa, uungane pamoja na furaha yao, wasaidie.
Nimefurahi sana kuwaona na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu kunipa fursa ya kushiriki ibada hii pamoja nanyi, na kwa kweli nikiziona nyuso zimefurahi na mimi nafurahi. Niwapongeze sana sana kwa ujenzi, mmepiga hatua kubwa sana sana sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Na mimi ninamshukuru Mungu, nilishapata kusema hapa, na mimi ninamshukuru Mungu nikienda kusali sehemu ambayo kwanza ujenzi unaendelea, lakini hata kama uendelee na mimi niwe nilishiriki kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa michango ambayo mmeendelea kutoa kwa ajili ya Bwana, maana tunaishi kwa ajili ya Kristo. Wale ambao michango yao ilishapita tulishawazika. Maadamu tunaishi, basi iko kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ni pamoja na sadaka yako ndani ya kanisa la Kristo. Mungu awabariki sana kwa ujenzi wa kanisa zuri, limeshaanza kupendeza, na naamini waumini tutaongezeka sana litakapokamilika, maana tutajua sasa, kwa sababu wengine pamoja na kwamba wanaona kwa mbali, lakini wanaona pale lazima mchango inaendelea, ngoja iishe kwanza. Lakini kama tulivyosema, tunaishi kwa ajili ya Kristo na lazima tuwe ni watu wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na nichukue fursa hii pia kumshukuru mchungaji pamoja na viongozi wote wa kanisa hili na waumini wenzangu kwa maombi mnayotuombea sisi kama viongozi wa taifa hili. Mungu awabariki sana. Lakini niwaombe msichoke kutuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mnapotuombea sisi, basi sisi mara nyingi pengine watu wanasikia tunamtaja rais tu, tunamtaja rais tu kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu namba moja. Ukimtaja yeye, basi na sisi wengine wote tunaingia humo. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Na kwa nini maombi yenu watu wa Mungu ni ya muhimu sana? Leo sio siku ya kuhubiri, nimeambiwa hapa nilisalimu kanisa. Lakini maombi yenu ni ya muhimu sana kwa sababu Biblia imetuagiza Wakristo kuheshimu mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mamlaka haitoki sehemu nyingine, kila mamlaka hutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya ngazi zote. Na sisi kama watu tumchao Kristo lazima tufuate neno lake linachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukimwombea kiongozi utapata amani naye. Ukimwombea kiongozi utampenda.
Adui yako. Lakini Biblia imetuagiza, jamani, tuwapende maadui zetu. Si kazi rahisi, si kazi rahisi, lakini naomba muendelee kutuombea viongozi wenu, tukiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa nini? Ili tufanye maamuzi yale ambayo yanaleta maendeleo yasiyo na maumivu kwenu wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu na niwaombe muendelee kutuombea. Sasa kwa sababu hapa nimesikia kwamba kulikuwa na harambee ambayo mimi sikuwepo, na kwa sababu ujenzi unaendelea, basi na mimi nitaendelea kuchanga pale nilipochanga huko nyuma. Leo na mimi nitachangia 500,000. Asante.
Tunawapenda, tunawaombea. Tutakapokutana na rais, waziri mkuu, waziri, tunawapenda, tunawaombea. Mungu amewaweka mbele ili sisi tupone kupitia maamuzi na mipango.